BMG pamoja daima.
Nimewauliza swali, kabla hapo mmekuwa mnasafirisha vipi? Wakasema kwamba wamekuwa wanapeleka Entebbe na wanapeleka Nairobi. Kwa hiyo ina maana export ile imekuwa inaonekana inatoka wapi? Entebbe na inatoka Nairobi, wakati kumbe mzigo wote unatoka Tanzania. Alafu sisi huku tunahesabu export ni zero.
Lazima tufanye utafiti tujue wenzetu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati tozo zao zikoje. Kwa hiyo haraka sana watu wataingia field ili tuweze kujua wenzetu position yao katika biashara na wanatozaje, ili wafanyabiashara hao tunaowaita kuja hapa tusiwaumize kwa upande wa kodi. Lakini jambo la pili ambalo la msingi zaidi ni kuhakikisha sasa yale ambayo ni ya kisera, kwa sababu kuna tozo ambayo tunazitoza sisi kama mamlaka, lakini kuna zingine sasa ni za serikali. Tutaishauri serikali vizuri namna gani ya kusynchronize utitiri huu wa kodi ili kwamba sasa tuwe na kodi ambazo ni affordable kwa mfanyabiashara na wafanyabiashara wengi zaidi waweze kutumia kiwanja chetu. Vinginevyo huwezi kuwa na better facility kama hii alafu haitumiki kwa kiwango kilichokusudiwa. Sisi tutafanya hiyo analysis, tuwapunguzie shida wafanyabiashara na wafugaji wa maeneo haya, lakini zaidi ni kwamba serikali nayo isipoteze. Mmeona pia manufaa ya kodi, kwa sababu na hilo lazima nisisitize pia kwamba kodi ambayo tumekuwa tukitoza iwe ni ndani ya mamlaka ama kwa serikali kwa ujumla ndio iliyojenga facility kama hii. Mmeona hapa kuna apron nzuri, kuna taxiway nzuri, kuna cargo terminal nzuri, kuna runway nzuri, na sasa jengo litakuja, kuna taa za kuruka ndege nyakati za usiku mnaona nzuri kabisa, kuna control tower inajengwa, kuna miradi ya access road inajengwa sehemu zote, na miradi chungu mzima ndani ya kiwanja cha ndege cha Mwanza na miradi kama hiyo viwanja vingine vyote. Hizi ni fedha za Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wameona pia namna gani tozo wanazotozwa ama kodi wanazotozwa zinavyotumika. Kwa hiyo tuwashauri tu kwamba tutakaa na wafanyabiashara na wadau wote, na pia tutawaalika wenzetu wa Wizara ya Fedha na Mipango ili kwamba tunapoenda sasa kwenye kipindi cha budget tuwe sasa na kauli moja, tuweze kusynchronize na kuwasaidia ili kwamba kama anavyosema Mheshimiwa Rais iwe ni win-win situation. Wafanyabiashara wapate, lakini vile vile na serikali isiweze kupoteza.
Viwanda vilivyopo vina uwezo wa kuzalisha tani 540 kwa siku, lakini kwa sababu vingi ndio vinaanza kwa sasa, kwa viwanda vyote vina uwezo wa kuzalisha tani 200 kwa siku. Tani 200 ya minofu ya samaki, acha nyama. Kwa hiyo inawezekana tunaweza tukawa na air cargo ambayo inaruka kila siku kutoka Mwanza, na uzalishaji huu ni mfululizo mwaka mzima, siku 365 bila kusimama. Kwa hiyo uzalishaji kwa ajili ya minofu ya samaki kuexport kwenda nje, tunakwenda tuko tani 200 kila siku, tutakwenda mpaka tani 300, tutakwenda mpaka tani 400, lakini maximum capacity ya viwanda ni tani 540. Na nimeongea na wenye viwanda, wamefurahishwa sana na hatua iliyochukuliwa na Mheshimiwa Rais ya kuzuia uvuvi haramu. Kweli ndugu zangu, nyavu zinazotumika kwamba zinachagua wale samaki wakubwa tu. Viwanda vyote ambavyo nimepita nimekuta samaki ni wakubwa tu, wadogo hawapo. Na wale wenye viwanda wamekiri kabisa kwamba sasa wanapata samaki constantly kila siku. Hamna siku ya kusema kwamba leo hajapata, hapana. Kwa hiyo uvuvi umeimarika katika ziwa letu.
Kabla hatujafanya Operation Sangara, viwanda kwa ujumla wake vilikuwa vinazalisha chini ya tani 30 kwa siku kwa jumla wake kanda ya ziwa. Sasa hivi tuko 215 kwa siku, lakini viwanda vyote sasa hivi vinakwenda na shift tatu, wakati kabla hatujafanya operation kila kiwanda kilikuwa aidha kinafanya shift moja au hakifanyi. Hicho ndio kiashiria tosha kwa maana ya takwimu kwamba kweli sasa hivi swala la udhibiti kwa kweli linatoa matunda kwa takwimu zile. Lakini pia ukienda kwa wavuvi wenyewe, mtumbwi mmoja kwa taarifa tulizo nazo wanakwenda kilo 100, 150 kwa siku.
Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo, mimi kama waziri wa uchukuzi kwangu nashukuru kwamba nimepata mzigo Kwa hiyo lazima nijiimarishe kwenye Air Tanzania yangu kuhakikisha kwamba sasa tunaanza kubeba huu mzigo kupeleka Ulaya moja kwa moja. Nimewauliza swali, kabla ya hapo mmekuwa mnasafirisha vipi? Wakasema kwamba wamekuwa wanapeleka Entebbe na wanapeleka Nairobi. Kwa hiyo ina maana export ile imekuwa inaonekana inatoka wapi? Entebbe na inatoka Nairobi, wakati kumbe mzigo wote unatoka Tanzania. Alafu sisi huku tunahesabu export ni zero. Lakini kwa hatua ambazo zimechukuliwa na Mheshimiwa Rais, kwanza kuhakikisha kwamba anafufua Air Tanzania, mnaona sasa matokeo yake tunaanza kuyaona.
BMG pamoja daima.